Ili kupata mafundisho ya neno la Mungu, mahubiri, shuhuda zinazojenga, habari, bonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Asante.
Haya sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika,
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.
Shika Biblia yako sasa, fungua kitabu cha Yoshua sura ya 6. Somo letu linasema vuka mipaka yako, go beyond your limitations. Kitabu cha Yoshua sura ya 6 kuanzia mstari wa kwanza, andika mpaka 27. Basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hapana mtu aliyetoka, hapana mtu aliyeingia. Bwana akamwambia Yoshua, tazama, nimeutia Yeriko katika mkono wako, na mfalme wake, na mfalme wake, na mashujaa wake, nanyi mtauzunguka mji huu mara moja. Fanya hivi siku 6, na makuhani 7 watachukua tarumbeta 7 na pembe za kondoo waume mbele ya hilo sanduku. Na siku hiyo ya 7 mtauzunguka mji huu mara 7, nao makuhani watapiga tarumbeta zao. Kisha itakuwa atakapopiga hizo pembe za kondoo waume kwa nguvu, nanyi mtakaposikia sauti ya tarumbeta, watu wote watapiga kelele kwa sauti kuu, na ukuta wa mji utaanguka chini pale pale, na hao watu watapanda, kila mtu kuendelea mbele kukabili. Twende mstari wa 16. Hata mara ya 7 makuhani walipozipiga zile tarumbeta, Yoshua akawaambia watu, pigeni kelele, kwa maana Bwana amewapeni mji huu. Kwa maana Bwana amewapeni mji huu. Na mji huu utakuwa wakfu kwa Bwana, mji wenyewe na vitu vyote vilivyomo, isipokuwa Rahabu yule kahaba ataishi, yeye na watu wote walio pamoja naye nyumbani, kwa sababu amewaficha hao Waperizi. Ndugu zangu, tunapojifunza habari ya kuvuka mipaka katika ulimwengu wa roho, kuna mipaka ama kuna vizuizi vya aina tatu. Kizuizi cha kwanza vinaitwa vizuizi vya kiroho. Vizuizi vya pili vinaitwa vizuizi vya kimwili. Vizuizi vya tatu vinaitwa vizuizi vya kiuchumi. Vizuizi vya kiroho, Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 na wa 4. Bwana anasema ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali ni za roho, zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Vita vya kiroho vinapiganwa kiroho. Vizuizi vya kiroho vinaondolewa kiroho, sio kimwili. Vizuizi vya kimwili. Kutoka 17 mstari wa 8 hadi wa 16. Wana wa Israeli wakati wameokolewa wanakwenda Kanaani. Walipofika eneo la Refidimu, mahali pale walikutana na watu wenye panga na masilaha wamekuja kupigana nao. Bwana akamwambia Musa, waambie vijana wenye nguvu wakamate silaha waende kupambana na Amaleki. Vijana wakabeba silaha, wakabeba mikuki, wakabeba mapanga kwenda kupigana na maadui zao. Biblia inasema mtu mwenye busara huyaona mabaya akajificha. Wako watu wanaweza kushambulia kimwili. Kuna wengine lazima uwe na mbinu za kuwadhibiti kimwili pia. Sio kila kitu ni haleluya namwachia Bwana. Wana wa Israeli hapa wakapigana kiroho. Ile ilikuwa ni falme. Bwana akamwambia Musa, wewe nenda kwenye maombi wakati wengine wanapigana. Vizuizi vya kiuchumi utasoma Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 19 hadi ule wa 22. Watu wa mjini, mji wa Yeriko. Watu hawa maisha yao na nchi yao ilikuwa ni nzuri, lakini walikuwa na vizuizi vya kiuchumi. Kila walichokilima, kila walichokipanda kilizaa kufa kufa na kilizaa mapooza. Watu hawa wanamwambia Nabii Elisha, hapa tukaapo ni pazuri kama unavyoona majengo, ardhi kijani kibichi, lakini tukilima, lakini tukifuga hakuna tunachopata, vinatoka vyote vimepoza poza. Hiyo ni vizuizi vya kiuchumi. Unaweza ukawa umeokoka, unaweza ukawa ni Mkristo, unasali, lakini uchumi wako unazaa kufa kufa, unazaa mapoza. Leo kataa kuzaa mapoza, leo kataa kuzaa kufa kufa. Bwana akupe utajiri na ustawi kwenye maisha yako. Anayeamini aseme amina na apokee kwa jina la Yesu. Kwa tunapoongea habari ya kuvuka mipaka, kuvuka vizuizi, viko sehemu tatu kama nilivyotaja. Wako watu wa Mungu kiroho wako vizuri, lakini kimwili wanateseka. Kwa habari ya ibada, kwa habari ya maombi, kwa habari ya maisha ya imani uko vizuri. Usipoomba Bwana hakuondolee vizuizi vya kiroho. Unaweza ukawa na sali, unaweza ukawa naomba, lakini umefungwa. Ndio maana Bwana anasema Zaburi 103 mstari ule wa 3 hadi wa 5, anasema hakusamee maovu yako yote. La pili, anakuondolea magonjwa yako yote. Kuna watu wanasali lakini miili yao inaumwa. Unakonda, kinachokondesha ukielewi. Leo Bwana akurejeshe afya yako, akurejeshe afya yako, akurejeshe afya yako, akurejeshe afya yako na kupona. Pokea afya yako na upone kwa jina la Yesu. Pokea. Bwana leo anataka akuvushe baba, akuvushe mama. Lazima na wewe ujue ninavuka namna gani. Tumesoma Yoshua sura ya 6. Kwenye kitabu chetu nimeandika vuka mipaka yako, vuka Yeriko yako. Kuna Yeriko lazima uivuke.
Yeriko ilikuwa ni ufalme na ilikuwa na mfalme wake na ilikuwa na watu wake. Bwana anasema Yeriko ilikuwa imefungwa, maana yake ni nchi ilikuwa imefungwa. Wana wa Israeli wasiingie, wana wa Israeli wasiingie, ilizuiwa wasipite. Bwana alimwambia Yoshua sura ile ya kwanza mstari wa 5, hata kuwepo mtu yoyote atakayeweza kusimama mbele yako. Sasa Yeriko imesimama mbele ya Yoshua. Bwana anamwambia Yoshua hata kuwepo mtu, lakini katika ulimwengu wa mwili Yoshua anaiona Yeriko, anawaona wafalme wake, anawaona mashujaa wake wamesimama mbele yake kuzuia wana wa Israeli wasiendelee mbele. Limitations. Kizuizi. Bwana anasema kila jaribu unalopitia kuna mlango wa kutokea. Leo kuna mlango wa kuvuka vizuizi vyako vya ndoa, vizuizi vyako vya elimu, vizuizi vyako vya biashara, vizuizi vyako vya kazi. Nasema leo navuka by power, by force. Sema amina kwa jina la Yesu. Anaelewa? Unaweza ukakata tamaa kwa sababu wakatisha tamaa wapo. Mfalme wa Yeriko akasema hamtavuka wala hamtaingia. Kuna watu wamesema wewe hautafanikiwa, hautainuka, hautaendelea. Nataka nikutie moyo. Bwana amesema hata kuwepo mtu atakayesimama mbele yako. Bwana mabwana hata wasambaratisha wale wainukao juu yako. Toka wakuachie kwa jina la Yesu. Biblia inanieleza wakati Yoshua anatafakari, anasema Bwana, ninavuka namna gani? Yeriko ilikuwa imejengwa, ina ukuta mkubwa, ina majeshi yenye nguvu, ina silaha za kutosha. Lakini kwa upande wa Yoshua na wana wa Israeli walikuwa na majeshi yao, wana na Bwana wa mabwana anaitwa Bwana majeshi. Yoshua anataka apate msaada wa kimungu utakaoondoa vizuizi, na Bwana alishuka. Soma Yoshua sura ya 5 mstari wa 13. Yoshua sura ya 5 mstari wa 13. Nguvu ya kuvushwa. Biblia inasema ikawa hapo Yoshua alipokaribia mji wa Yeriko, akavua macho yake, akavua macho yake kuangalia. Natazama, natazama, natazama mtu mme, natazama mtu mme akasimama kumkabili mbele yake, naye alikuwa na upanga wazi mkononi. Yoshua akamwendea na kumuuliza na kumwambia, je, wewe uko upande wetu au upande wa adui zetu? Mstari wa 14 Yoshua 5. Akasema, ra, nimekuja sasa, nimekuja sasa, nimekuja sasa, nimekuja sasa. Nasema nimekuja sasa, nili amiri jeshi wa jeshi la Bwana, nili amiri jeshi wa jeshi la Bwana. Yoshua akaporomoka kiuso uso mpaka nchi, naye akasujudu, akamuuliza, Bwana wangu, waniambia nini? Waniambia nini mimi mtumishi wako? Huyu amiri wa jeshi la Bwana akamwambia Yoshua, vua viatu vyako, vua viatu vyako miguuni mwako, kwa kuwa mahali hapa usimamapo ni mahali patakatifu. Yoshua akafanya hivyo. Sema amina kwa jina la Yesu. Wana wa Mungu, hapa nataka utulize kichwa. Mbele ya Yoshua hakuna njia, kuna ukuta mkubwa umejengwa. Mbele ya Yoshua kuna miungu ya Wakanani wanaoilinda Yeriko.
Mbele ya Yoshua kuna ngome nzito ya watu wenye silaha, wanasema hapa hamtaingia. Tunga Zaburi anasema, na yainua macho yangu juu nitazame kwa Bwana, msaada wangu unatoka wapi? Baba, mama, unapopitia vizuizi, msaada wako unatoka wapi? Hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi, hawa wanataja irizi, hawa wanataja mizimu yao, hawa wanataja majini yao. Sisi tulioamini tunalitaja jina la Bwana, ni ngome imara. Yeye Kristo ndiye amiri jeshi wa majeshi ya Bwana. Zaburi 20:7-8. Sema amina ya kueleweka. Mahali hapa tunamuona Yoshua wakati ameinua macho yake juu, akamuona mtu mme. Na jioni ya leo kwenye ibada hii hatuko peke yetu, yuko mtu mme mwenye upanga ukatao kuwili. Kila aliyezuia leo atakatwa, kila aliyezuiwa leo atakatwa. Tunao upanga ukatao kuwili. Sema amina kwa jina la Yesu. Biblia inasema yule mtu mme akasimama mbele ya Yoshua. Yoshua akatiwa nguvu, akajua kwamba hayuko peke yake. Na jioni ya leo, baba, mama, tiwa nguvu, hatuko peke yetu. Tunaye Bwana wa mabwana, tunaye mfalme wa wafalme, tunaye Mungu mwenye nguvu. Na jioni ya leo, kila falme iliyoinuka mbele yako lazima ianguke, lazima ianguke. Nasema lazima ianguke, nasema lazima ianguke. Tunaye amiri jeshi wa jeshi la Bwana. Sema amina kwa jina la Yesu. Wana wa Israeli hawa, Biblia inasema wanakwenda mbele. Yoshua sasa anakwenda kuikabili Yeriko, lakini katikati yao hawakuwa peke yao. Na jioni ya leo Bwana mabwana yuko mahali hapa, anakuja kutusaidia, anakuja kutusaidia, anakuja kutusaidia. Anaitwa Niko, ambayo Niko, anaitwa jemedari wa majemedari, anaitwa Simba wa kabila la Yuda. Leo atakutetea na kukupigania. Anayeamini aseme amina kwa jina la Yesu. Inawezekana upo kwenye ibada hii ujue mwelekeo. Nataka nikutangazie mwanzo kabisa, kila kizuizi kilichowekwa mbele yako, kiwe cha uchawi, kiwe cha kiganga, kiwe cha kibinadamu, leo kinaondoka. Kuna watu mmezuiwa kiroho, wengine kimwili. Bwana ananiambia leo lango lako la baraka linakwenda kufunguliwa, lango la ushindi linakwenda kufunguliwa. Sema amina kwa jina la Yesu. Ndani ya kitabu chetu hiki cha Sisi ni Taifa Kubwa, sehemu ya pili, fungua kurasa wa 21. Kurasa wa 21 ndiko nilikofika. Kuna kanuni nne. Kanuni ya kwanza inasema mtakeni Bwana na nguvu zake, maana pasipo Bwana sisi hatuwezi chochote. Tumesoma mahali pale Yoshua sura ya 5 mstari wa 13 hadi ule mstari wa 15. Biblia inasema Yoshua akainua macho yake, macho yake anayaelekeza kwa Bwana, macho yake anayangalia kwa Kristo. Mama uliye na vizuizi, usiangalie ukubwa wa ukuta, usiangalie ukubwa wa jaribu yako, angalia Bwana na nguvu zake. Aweza kukwambia, aweza kukuwezesha ukapenya kwenye kizuizi. Sema amina kwa jina la Yesu. Watu wengi wanakwama wanapowekewa vizuizi, hawamtafuti Bwana mwenye nguvu hawezaye kuwavusha. Biblia inasema Mambo ya Nyakati wa Kwanza 16:11, takeni Bwana na nguvu zake.
Wewe uliyezuiwa, iwe ni kiroho, iwe ni kimwili, lazima umwambie Baba, nataka nguvu zako, na nguvu zako leo zinibebe na zinivushe. Hakika utavuka wewe na watoto wako. Sema amina kwa jina la Yesu. Nimeandika nikasema, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada upatikanao tele wakati wa mateso, wakati wa vita, wakati wa mikwamo. Kabla haujafanya chochote, muite Bwana naye atakuitikia. Yeye ni Mungu mwenye nguvu, atakusaidia. Ita Bwana na nguvu zake, ita Bwana na uweza wake, ita Bwana mamlaka yake. Adui zako watakuonyesha maungo yako. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Nasema maadui yako, adui zako watakuonyesha maungo yao, maana yake watakimbia, watakimbia, watakimbia mbele yako, watakimbia mbele ya ndoa yako, watakimbia mbele ya watoto wako. Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu. Zaburi ya 50:15. Bwana anasema ukaniite siku ya mateso. Baba, mama, unapitia mateso, yawe ni ya kiroho, yawe ni ya kimwili, yawe ni ya kiuchumi. Jambo la kwanza, acha mbwembwe, muite Bwana, atakuitikia naye atakuonyesha wokovu wake. Wengine wakati wanapitia magumu hawamtafuti Bwana, wanamwachia Bwana apigane mwenyewe. Nataka leo nikutie moyo, Bwana anawapigania wanaosimama ndani mwa maombi wakamwambia Bwana, tunaomba tusaidie. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Kutoka 17:11. Biblia inasema Musa alipoinua mikono, Yesu alipoinua mikono mbele za Bwana, Israeli kwenye uwanja wa vita walishinda. Huwezi ukatawala, huwezi ukamiliki, huwezi kuwa mfalme juu ya nchi hii pasipo kumwinulia Bwana mfalme wa wafalme mikono. Biblia inasema wakati falme za Amaleki zimesimama, Biblia inasema Musa akainua mikono, na Musa alipoinua mikono, Bwana alishuka akaangusha falme za maadui zao. Takeni Bwana na nguvu zake. Wanapoweka vizuizi, wanapoweka magonjwa, wanapoweka mabaya, wewe usiogope, muite Bwana, yeye atashuka atakupigania. Zaburi ya 38 mstari wa 21 hadi 22. Nafundisha. Biblia inasema wewe Bwana usiache, Mungu wangu usinitenge mimi, ufanye haraka kunisaidia, he Bwana wa wokovu wangu. Sema amina kwa jina la Yesu. Tunga Zaburi hapa anasema Bwana usiniache. Mama, leo muite Yesu, asiache ndoa yako, asiache watoto wako, asiache biashara yako, asiache kazi yako, asiache cheo chako, asiache mguu wako ukasogezwa na maadui yako. Mwambie Bwana usiniache, njoo Bwana unisaidie. Bwana atakusaidia. Anayeamini aseme amina. Bwana anazo nguvu za kutusaidia. Narudia kwamba Yesu anazo nguvu za kutusaidia. Wewe muite, atakusaidia. Wewe muite, atakupigania. Wewe muite, atakutetea. Zaburi ya 44 mstari wa kwanza hadi wa 8. Wana wa Israeli hawakutegemea panga zao. Wana wa Israeli hawakutegemea mikuki yao, bali walimtegemea Bwana, na Bwana akawaokoa na mikono ya watesi, na Bwana akawaokoa na mikono ya wachukiao, na Bwana akawaokoa na mikono ya watu wabaya. Na jioni ya leo Bwana akuokoe na mikono ya watesi wako, Bwana akuokoe na mikono ya wachawi, Bwana akuokoe na mikono ya magonjwa, Bwana akuokoe na mikono ya waganga, Bwana amiokoe na mikono ya wakuchukiao wapo. Nimeeleza nikasema nguvu za ufalme.
Au madhabahu ya kifalme nilieleza, ina uwezo, ina nguvu, ina mamlaka. Na Yesu tunayemwendea ana nguvu, ana mamlaka, ana uweza. Sema amina kwa jina la Yesu. Unapomtaka Bwana, nguvu zake, nguvu za Mungu zinabeba mambo makubwa yafuatayo. Jambo la kwanza, zinabeba ulinzi wakati wa hatari zote za kiroho. Isaya 54:14-17. Bwana anasema utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Maana yake mwenye haki anapostaka nguvu za Mungu, hakuna maonezi yoyote yatakayoinuka juu yako yakapanga mipango yakafanikiwa, kwa sababu Bwana atakuweka mbali na kuonewa. Go beyond your limitations. Kuna watu mnaonewa kwenye familia, kuna watu mnaonewa kwenye kazi, kuna watu mnaonewa kwenye huduma, kuna watu mnaonewa kwenye maisha yetu. Leo Bwana alete nguvu zake, hawaondoe wanaokuonea, hawaondoe wanaokutesa. Bwana hawe mtesi wa hawa wakutesao. Pokea kwa jina la Yesu. Bwana anasema utakuwa mbali na kuonewa. Isaya 54:15. Bwana anasema yamkini watakusanyika, yamkini wataitana watu wabaya, watu wenye chuki, wataitana wachawi, wataitana waganga. Wanasema huyu dada tumshughulikie, huyu baba tumharibie, ili kanisa tuliondoe, hii huduma tuifishe, hiki kipawa tukizike. Watakutana. Soma Isaya 54:15. Bwana anasema yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Ninataka haya maneno yaelewe. Wako watu Bwana hajawatuma, wamekusanyika ili kushughulikia. Bwana anasema yamkini watakusanyika, lakini si kwa shughuli, si kwa shauri langu. Anasema tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Watu wote watakaokusanyana juu yako, juu ya ndoa yako, juu ya watoto wako, juu ya biashara yako, juu ya huduma yako, juu ya familia yako, wataanguka kwa ajili yako. Sema amina kwa jina la Yesu. Wewe baba, usitishwe na mikusanyiko ya kichawi. Watakwambia tunakwendea kwa mganga, waambie safiri salama, lakini huko hamtatoka na mganga wako na madhabahu yake. Leo Bwana ataibomoa. Sema amina kwa jina la Yesu. Bwana anasema mtu yoyote, awe mnene, awe mwembamba, awe na jini, awe na mzimu, atakaye kusanyika mbele yako kinyume ili yakukwamate, ili yakuharibu, Bwana anasema huyo mtu ataanguka kwa ajili yako. Na jioni ya leo, wachawi, waganga waliokutesa waanguke, waliokuroga waanguke, walioshikilia ndoa yako nasema waanguke. Kama Bwana anataka waanguke, wewe unawaombea ili waone baraka zako. Hapana, hakuna cha kuona. Leo waanguke, nasema leo waanguke, nasema leo waanguke, nasema leo waanguke, nasema leo waanguke. Waliopanga wewe waanguke, leo waanguke wao. Sema amina kwa jina la Yesu.
Mambo ya muombee adui yako ili utakapoinuliwa sijui aone kwa macho. Hapa hatutasubiri kwa macho, anadondoka leo aliyekuonea. Hatuna muda wa kupoteza kuwaombea wachawi, kuwaombea waganga. Walisema tufe, wafe wao, wafe wao, wafe wao. Nasema yakaba, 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 wafe wao, wafe wao, wafe wao, wafe wao. Hujaelewa, wafe wao. Piga kelele, wafe wao. Nasema wafe wao. Nasema wafe wao. Nasema wafe wao. Waliokuzika wafe wao. Haujasema amina, unawalealea. Chapa, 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 chapa. Wafe wao. Makofi ya shangwe na vigeregere. Nasema chapa makofi ya shangwe. Nasema chapa makofi ya shangwe na vigeregere. Leo wakutesao, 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 wakutesao wanapigwa. Narudia Kiswahili leo, amiri jeshi mkuu, amiri jeshi mkuu, amiri jeshi mkuu, amiri jeshi mkuu. Nasema amiri jeshi mkuu yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa. Nasema yuko hapa Yesu, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa. Wakutesao leo wanapigwa. Wasomee hao hao wanapigwa, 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 wanapigwa. Piga kelele, wanapigwa. Watesi wako leo wanapigwa, piga. Nasema wakutesao leo wanapigwa. Una kalenda yako, una saa yako. Saa ya kupona ndiyo sasa, saa ya kuwapiga ndiyo sasa, saa ya kuwanyonga ndiyo sasa. Bwana anapiga, anaiondoa Jeriko yako, anaiondoa Jeriko yako, anaiondoa Jeriko yako, anaiondoa Jeriko yako. Kuna watu wanaanza kufunguliwa. Hatutasubiri, nasema hatutasubiri. Nasema hatutasubiri. Leo ni siku, ni siku, ni siku, ni siku, ni siku ya ajabu, ni siku ya ajabu, ni siku ya ajabu. Nasema kataa kufa, piga maadui zako, piga maadui zako, piga maadui zako waanguke. Inaongea katika roho. Wako watu mlishikiliwa, wako watu mlizuiwa, wako watu mlilogwa, wengine mmewekewa walinzi wachawi wanawatesa. Leo wakutesao wanapigwa sasa. Piga, achilia kwa jina la Yesu, piga. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Mpe Bwana makofi, tunaendelea. Uweza wa Mungu, nguvu za Mungu. Bwana anasema utathibitika katika haki. Twende ukurasa wa 24. Yale maombi yanaleta ulinzi, madhabahu ina nguvu. Bwana anasema yamkini watakusanyana juu yako watu wowote, wawe wachawi, wawe waganga, watakaokusanyana mbele yako, Bwana anasema wataanguka kwa ajili yako, na jioni ya leo waanguke. Usiposema waanguke, watabaki wamesimama. Bwana anasema Isaya 54:17, kila silaha itakayofanyika juu yako Maana yake wachawi na uchawi wao hautafanikiwa, waganga na uganga wao hautafanikiwa, mapepo na nguvu zake hazitafanikiwa. Sema amina. Unapomtaka Bwana, jambo la kwanza anaachilia ulinzi, jambo la pili anaachia uweza wake wakati wa vita vya kiroho. Kurasa wa 25 kwenye kitabu. Unaweza ukaliona hili somo lina nguvu ya namna gani. Bwana ameniambia niwarudishe hapa, nimewarudisha. Uwezo kama mfalme, kama hauna nguvu za Mungu, lazima uwe na uweza. Bwana akupe uweza. Kitabu cha Luka 9:1, akawaita wale tenashara, akawapa uweza na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Umeona nimesimama hapa katika madhabahu ya Mfalme Yesu, ninatamka, mapepo yanatimka. Nimepewa uweza na nguvu na Yesu mwenyewe. Wakati wewe unashangaa kinachotokea, mimi nashukuru kinachotokea. Bwana akikupa uweza, kila goti litapigwa, kila ulimi utakiri ya kuwa Yesu, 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 Yesu ndiye Bwana. Ili uweza na nguvu viwe ndani mwako, lazima uwe mtu wa maombi. Esta 4 mstari wa kwanza hadi 16. Ukiyakataa maombi utakuwa mtumwa. Wanapoweka vizuizi kwenye maisha yako, wanapoweka vizuizi kwenye ndoa yako, mtake Bwana na nguvu zake. Lakini jambo la pili, uwe mtu wa kufunga na kuomba. Sema amina. Kuna watu hatuombi. Wayahudi hawa waliwekewa limitations. Wakasema hawa ni watu wa kufa, wakasema hawa ni watu wa kuteswa, wakasema hawa ni watu wa kutekwa na kunyang'anywa mali zao. Hawakubali. Kwa kanuni ya pili ya kuvuka vikwazo, lazima mtu mwenyewe personally uwe na maombi ya kufunga na kuomba mwenyewe. Usile kama mchwa. Wana wa Wayahudi hawa walipofunga na kuomba, yale mabaya yaliyokusudiwa na Hamani yaliondolewa kwa sababu watu wa Mungu walikataa kufa. Na wewe kwenye ibada hii, kataa kufa kwa jina la Yesu. Kataa misiba kwa jina la Yesu. Kataa mabaya kwa jina la Yesu. Kataa, kataa hayo watu wanayotamka juu yako, yakatae. Lakini kuna watu umetamkiwa maneno magumu. Kanuni ya tatu, ili uvuke vizuizi, usikubali kuona uharibifu na misiba vinaingia nyumbani mwako, au mabaya yanaingia ndani mwako, yabatilishwe na kuyatengua ndani mwa maombi. Kitabu cha Esta 8 mstari wa 5 na wa 10. Esta akasema, mfalme akiona vema, nami nikiwa nimepata kibali machoni pako, tena likionekana jema mbele ya mfalme, nami nikimpendeza machoni pake, iandikwe barua kuzitengua barua za amani. Kumbuka Hamani ameshauawa, lakini barua zake zilikuwa bado zipo. Aliyekuwa anakutesa anaweza akawa amekufa, lakini madhabahu yake bado ipo. Aliyekuwa anakuonea, inawezekana Bwana amemtowesha, hayupo kabisa, lakini maonezi yake bado yapo. Unaweza ukawa unamwombea mtu unashangaa. Esta anamwambia mfalme, tufute yako mambo hujayafuta.
Waliyatamka bado ukiwa mdogo mpaka umekuwa mtu mzima, yanakuandama. Leo yafute. Yako mambo leo lazima tuyafute. Waliyatamka juu ya baba zetu na mama zetu, leo yanatuandama, lazima tuyafute. Kuna watu mmefungwa toka kizazi cha kwanza. Tukiweka mkono, kabibi kanaongea ambako hata ukuwahi kukaona. Kanasema nina funguo za familia hii. Ndio maana Yesu alipokufa pale msalabani alishuka mpaka kuzimu, akateka mateka, akamnyang'anya shetani funguo, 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 funguo za mauti na kuzimu. Na leo tunazo funguo, tunafungua. Esther anamwambia mfalme, naomba ziandikwe barua za kufuta. Mfalme anamwambia Hamani kashakufa, nyumba yake limekupa. Akasema hapana, futa barua, bado zipo kwenye notice board. Kila anayepita anasoma Wayahudi wauawe. Kuna maneno yalitamkwa yanasoma, hautaolewa, hautasoma, hautazaa, hamtafanikiwa, hamtajenga, hamtainuka. Leo hayo maneno yafute kwa damu ya Yesu. Yafute maneno ya wachawi, futa maneno ya waganga, futa maneno ya kuzimu, yafute. Hujasema amina, limepita hilo. Nasema yafute maneno ya bibi yako, ya babu yako, ya watu wakuchukiao. Leo yafute, hayatatimia, bali neno la Bwana lisimame juu yako, lisimame juu ya vizazi vyako, lisimame juu ya watoto wako. Pokea kuinuliwa na kufunguliwa. Futa maneno. Na kwenye ibada ya leo tunafuta. Walisema ufe, tunafuta. Walisema unyongwe, tunafuta. Walisema uteseke, tunafuta. Walisema ulielie, tunafuta. Walisema usijenge, tunafuta. Kila baya walilotamka juu yako leo tunalifuta kwa damu ya Yesu Kristo. Ya kale yapite, tazama yawe mapya juu yako, yawe mapya kwa watoto wako, yawe mapya kwenye ndoa yako. Futa hayo mambo mabaya usiyotaka kuyaona, yafute. Pilato akawaambia iliyoandikwa imeandikwa. Na jioni ya leo nataka niliandike jina lako kwenye kitabu cha uzima, kwenye kitabu cha baraka, kwenye kitabu cha washindi, kwenye kitabu cha neema. Jina lako liandikwe, usiandikwe tena makaburini, usiandikwe tena njia panda, usiandikwe tena kwenye mchanga, bali uandikwe kwenye kitabu cha uzima. Biblia inasema vitabu vikaletwa na kitabu kikaletwa. Na jioni ya leo nakiona kitabu kimeletwa, kimeletwa. Naona kitabu kimeletwa na Bwana Yesu anavunja mihuri yake. Wanaonekana watu wa kila kabila, watu wa kila lugha, watu wa kila jamaa aliowanunua kwa damu yake, ili wakamate wawe ufalme, wawe makuhani na warithi juu ya nchi. Mmoja wapo ni mimi. Pokea. Kanuni ya nne ya mwisho: usiogope vitisho na maneno ya adui zako, maana Mungu analiangalia neno lake apate kutimiza, sio maneno ya maadui zako. Usiogope vitisho na maneno ya adui zako, maana Mungu analiangalia neno lake apate kulitimiza, sio maneno ya watu. Kitabu cha Danieli sura ya 3 mstari wa kwanza hadi ule wa 30. Utaona habari za vijana hawa watatu toka Israeli ambao ni uzao wa kifalme, tayari wako uhamishoni Babeli.
Mfalme wa Babeli aitwaye Nebukadneza mwana wa Nabopolasa akaisimamisha sanamu ya dhahabu ili watu waiabudu pamoja na miungu yake. Biblia inasema kulikuwepo vijana watatu walio uzao wa kifalme. Wa kwanza aliitwa Anania, wakambadilisha majina wakamuita Shadraka. Wa pili aliitwa Mishaeli, wakambadilisha jina wakamuita Meshaki. Wa tatu aliitwa Azaria, wakambadilisha jina wakamuita Abednego. Na wa nne alikuwa Danieli, wakamuita jina lake Belteshaza. Unaposoma mabiblia, Hanania maana yake Mungu huonyesha neema. Na jioni ya leo Bwana aonyeshe neema juu yako. Wakambadilisha jina Anania wakamuita Shadraka, maana yake mtumishi wa haki, yaani Mungu mwezi wa Babeli. Watu wanaweza wakabadilisha jina lako, wakakuita majina wanayotaka, lakini nataka nikutie moyo kwamba jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Hakuna mwanadamu anayeweza kulibadilisha. Wewe ni mbarikiwa wa Bwana. Makofi ya shangwe na vigelegele. Mishaeli maana yake nani kama Mungu? Wakamuita jina lake Meshaki, maana yake kivuli cha mwana wa mfalme. Ama huyu ni nani? Kwa Mkristo usije ukamuita mtoto wako Shadraka. Mtoto wako muite Anania. Nasema mtoto wako muite Anania. Shadraka maana yake ni Mungu mwezi. Mkristo muite mtoto wako Mishaeli, maana yake nani kama Mungu? Ukimuita Meshaki maana yake ni kivuli cha mwana wa mfalme wa Babeli. Mtoto wako muite Azaria, maana yake Mungu anasaidia. Nasema Mungu anasaidia. Na jioni ya leo Bwana atawasaidia watoto wako, ataisaidia ndoa yako, ataisaidia biashara yako. Mungu anasaidia. Azaria wakambadilisha jina wakamuita Abednego, maana yake mtumishi wa Nego, yaani Mungu wa hekima na nyota ya asubuhi ya Babeli. Kwa yale maneno aliyosema Nebukadneza, yeye hakujua habari ya majina ya hawa akina Anania. Ndiyo maana alipopigwa akasema Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego haabudiwe. Nebukadneza anawaambia ni nani atakayewaokoa nyinyi? Vitisho. Kuna watu wamekutisha, wanasema hautakwenda hatua nyingine. Nataka nikutie moyo, kuna next level kwenye maisha yako. Nebukadneza aliweka vizuizi juu ya Anania, juu ya Mishaeli na juu ya Azaria, akawaambia msipoabudu mnauawa. Go beyond your limitations. Na wao wakamwambia mfalme, tuliye naye tunayemwabudu aweza kutuokoa na kifo na huo moto uliouwasha. Vizuizi vinapowekwa, usiogope vizuizi, kabiliana na vizuizi. Usiogope watesi wako, kabiliana na watesi wako. Usiogope mashimo yao, kanyaga juu yao, nenda mbele. Gharika ilikuwa imefungwa, Watu wanaweza kufunga mbele yako, wakafunga nyuma yako. Leo nataka nikwambie, tunao ufunguo, tunafungua. Yoshua akaambiwa nenda kazunguke Yeriko. Panahitaji imani isiyo na woga kuzunguka mahali pale ulipozingirwa. Na jioni ya leo waliotuzunguka kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye elimu, kwenye huduma, leo tunawazunguka. Usiogope. Inua mikono yako juu. Sema, "Ee Bwana Yesu, nakuinulia mikono yangu. Leo nimesogea mbele zako. Bwana ninakuita. Bwana ninakuita. Bwana ninakuita. Bwana ninakuita. Naomba unisaidie. Naziomba nguvu zako zishuke sasa. Uweza wako, mamlaka yako ije juu yangu. Leo nakataa kila roho ya uchawi, toka. Kila vizuizi, toka. Kila uganga, toka, toka. Ee Bwana, ninafuta, ninayafuta, ninayafuta manuizo yote walionuizia juu yangu, juu ya maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nakataa roho ya uchawi, roho ya kupumbazwa, roho ya kuinamishwa, toka. Roho za kichawi, roho za kichawi, roho za kichawi, uchawi wa kimadhabahu leo naupiga. We madhabahu ya Yeriko, ya kuzimu, ya makabila, leo nakupiga kwa jina la Yesu. Ninafuta matamko, matamko ya makaburini, matamko ya njia panda, matamko ya kiganga, matamko ya kipepo, ya kipepo, matamko ya ushirikina walioweka juu ya maisha yangu, leo nayafuta, leo nayafuta, leo nayafuta, leo nafuta. We madhabahu, toka, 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 toka. Madhabahu ya kiganga yaachie maisha yangu, achia jina langu, achia karama yangu, achia kipawa changu, achia watoto wangu, achia familia yangu. We madhabahu, toka. Inua mikono na inua mikono, inua mikono. Baba, katika jina la Yesu, ninapambana na yawani wabaya katika ulimwengu wa roho. Wako watu walishikiliwa kwenye madhabahu, wakawekewa limitations za kichawi, wakasema hawa hawatavuka. Wako watu wameinuka mbele yako, wamekusanyana, wameyainua mateso, wameyainua mabaya, wameinua misiba, wameinua vifo ndani ya familia yako. Baba, ninapambana na madhabahu ya kuzimu. Waliweka limitations kwenye ndoa yako usiolewe. Waliweka vizuizi kwenye ndoa juu ya watoto wako, wakasema hawa Hawataolewa, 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 hawataolewa. Wakawafunga kwa maneno ya makafara. Haya, yeye aliyewekewa kizuizi cha ndoa leo nakiondoa kwa jina la Yesu. Piga kelele, achilia pepo kuzimu uliyezuia. Na kuita madhabahu ya bibi, na kuita madhabahu ya shangazi, na kuita madhabahu ya ukoo. Ulitumwa ukamzuia huyu. Namuona dada umekamatwa kwenye njia panda. Namuona kijana umezikwa kwenye mbuyu mkubwa pale nyumbani kwenu. Naiona madhabahu imeshikilia uzao wako. Piga kelele, madhabahu achilia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ulikamata ndoa zao, ulikamata maisha yao. Inua mikono, hii ni vita. Walitoa ngamia, wakatoa kafara, ukashikamanishwa na damu za watu, damu za wafu. Toka hiyo damu iliyoko juu yake inafutwa kwa jina la Yesu kafara. Inua mikono yako. Yuko mama pale, wamekupiga, wameweka limitations juu ya kipawa chako, wameweka limitations juu ya karama yako. Wamesema huyo alikuwa muombaji, asiombe tena, asiombe tena, asiombe tena. Ninamuona mtu amezuiwa kuomba, amezuiwa kuomba, amezuiwa karama. Karama yako, karama yako, karama yako inaachiliwa. Piga kelele uliyezikwa kikarama. Katika jina la Yesu ulizuiwa. Limitations zinaondoka. Limitations zinaondoka. Vizuizi vinaondoka. Umeelekezwa usiombe. Umeelekezwa usiombe. Umeelekezwa usiombe. Umeelekezwa usiombe. Umeelekezwa usiombe. Umeelekezwa usisome. Akili yako imezuiwa. Akili yake imezuiwa. Inua mikono yako juu, wewe uliyezuiwa kiakili, kikalama, piga kelele uachiliwe kwa jina la Yesu. Kuna mtu anarejeshiwa mali kwenye mikono yako. Kuna mtu anarejeshiwa mali kwenye mikono yako. Kuna mtu anarejeshiwa mali wa hudumu, fanya kazi. Wako watu umeshikiliwa, piga hayo marango, piga sasa, piga sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Orabakaira, orabakaira, anza kuomba, kemea sasa kila uharibifu unaondoka ndani ya nyumba yako. Inua mikono yako, omba kwa imani, omba kwa imani, omba kwa imani, futa huo waraka.
Haya sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.